Karibu Tuzo Online.
Habari fresh kabisa mwanangu.
Uko vizuri kabisa. Bwana, mechi makao makuu ya nchi, dakika 90 goli moja. Tathmini yako ipoje?
Fresh, tathmini yetu imeenda kama tulivyokuwa tumepanga, kwa sababu kocha wetu alishaenda kwa ajili ya kuhakikisha leo tunapata ushindi wa pointi 3. Na wale walivyokuwa wanatamba kwamba leo wanachukua pointi 3 kwetu, nafikiri sasa imelala kwao. Tunashukuru wachezaji wetu ambao wamekuja wapya, wameweza kutoa support, wameweza kuonyesha mchezo mzuri. Ukiangalia John Bareka ameweza kufunga goli zuri kabisa ambalo pasi imetoka kwa Kibu Denis na ameweza kupata goli. Na huyu dogo naye bado yuko vizuri, huyu Sawadogo yuko vizuri, lakini maelekezo madogo madogo akishakaa na wenzake mambo yataenda vizuri.
Lakini kama ameshinda kustahimili kwenye dakika 90, mwenyewe alikaa chini pale kwamba labda shughuli anakosa ile fitness za mechi zile.
Ni kweli kwa sababu inasemekana kuwa alikokuwa ametoka kidogo alikuwa hafanyi mazoezi ya kutosha, alikuwa hana mechi nyingi sana za kucheza, lakini nafikiri ameshakuja pale Simba, pale Simba pale ni chuo. Kwa hiyo pale lazima atakuwa mzuri.
Chuo kipi Simba?
Ya, kile ni chuo cha mpira. Kile ni chuo cha mpira.
Sasa chuo cha mpira hata ligi ya muongozi. Wenzenu.
Kuto kuongoza ligi sio tatizo. Wale pale wanakimbiza mwenge tu, muda wote unazima ule. Muda wote unazima. Yaani wale usichukulie, hatuna pressure kabisa. Yani hatuna pressure. Point 3 muhimu, tushafanya kazi yetu ya kutosha. Tunasubiri tena mechi ijayo inayokuja hapa.
Sawa, kwenye hili dirisha dogo umemzungumzia Baleke, Sawadogo na kuna, lakini leo pia umekosa baadhi ya wachezaji key akina Kanuti, akina Chama na wengine wengine. Unadhani sasa Simba imeanza kujengeka kupitia kocha Brazil wenu?
Ni kwanza ngoja kwanza niwatoe kwanza mashabiki wa timu ya Simba. Wasifikiri labda kuto kuwepo kwa Chama au kuto kuwepo kwa Kanute au kuto kuwepo kwa mdhamini timu haiwezi kucheza. Itacheza kama ilivyocheza leo. Lakini kuna mapungufu ambayo unaweza ukaangalia. Kwa mfano asipokuwepo Chama, unaona kidogo pale kidogo mambo yanakuwa sio mazuri, lakini bado timu iko vizuri. Walimu waliopo wataendelea kuijenga timu iliyopo na mambo yataenda safi kabisa.
Mnaenda kwenye michuano mikubwa ya klabu bingwa lakini.
Kwenye klabu bingwa sisi hatuna wasiwasi. Yaani huko hatuna wasiwasi. Huko ni kicheko tu. Yaani huko ni kicheko kabisa.
Kicheko kinatokaje wakati huku papatu papatu za ligi kuu zimekuwa nyingi?
Tena nikwambie, yaani papatu hizi sio papatu papatu.
Sio leo, lakini leo Soma Dodoma Jiji wamewapa tough mechi sana.
Ni kweli wameonyesha mchezo mzuri, lazima tuwape hongera.
Very tough, na wao pia wamekosa nafasi.
Lakini wamekosa nafasi, ila mkubwa ni mkubwa tu siku zote. Anaonyesha kila alichonacho. Tunaingia kwenye michuano mikubwa ya klabu bingwa kama kawaida. Sisi mwaka huu yani malengo yetu ni kufika kwenye finali.
Wakati nakutazama pale unaangalia game ni kama ulikuwa unamlalamikia mwamuzi muda fulani au penalty na nini.
Ni kweli ile pale ilikuwa penalty kwa sababu alivyopiga ule mpira Kibu Denis nadhani yule nani amepiga mara moja tu pap ukarudi hivi. Kwa hiyo ile pale ilikuwa ni penalty kabisa, ilikuwa ni halali kabisa. Sema ndio hivyo, kwa sababu waamuzi wetu huwezi kuwalaumu, nao ni binadamu, ni yale mapungufu ya kawaida, lakini tunashukuru kwa sababu tumeweza kupata point 3, hatuna neno.
Sawa, unamzungumzaje kocha wenu sasa? Maana mlimpigia sana kelele wakati amemtoa Chama hapo kwenye uwanja Benjamin Mkapa.
Ni kweli, ni kweli.
Bana Brazil amezingua nini?
Ni kweli kwa sababu sisi mashabiki kwa ukweli, kuna muda mwingine kuna mashabiki ambao wanakuwa wana mapenzi na mtu alafu hawana mapenzi na mpira.
Mzee wa masaka saka.
Kwa hiyo lazima kwa hiyo kuna mashabiki walikuwa wana mapenzi na Chama, hawakuwa na mapenzi na mpira.
Okay.
Lakini kocha yupo kazini kwa sasa hivi kocha inabidi azoee, lakini afanye kile kilichomleta, asisikilize mashabiki wanasemaje. Na ndio mchezo unavyotakiwa.
Umepata taarifa kwamba vyuma upande wa pili kuna watu, kuna mwamba anaitwa Mamadu, yani captain huyo.
Sasa mtu mwenyewe anaitwa Mamadu.
Mwamba kweli kweli. Mamadu.
Sasa Mamadu kuna nini? Mamadu, hebu fikiria mwenyewe jina lenyewe anaitwa Mamadu. Kwa kweli hatuwezi kulizungumzia Mamadu, labda hao washazoea kuna Mama J, Mamadu. Kwa hiyo watakuja mama wengi.
Acha masiara bana.
Kweli kabisa watakuja mama wengi.
Kile chuma Kennedy Msondo yule. Sasa unaambiwa kwamba huyo Mamadu acheki kabisa. Hata ile picha yenyewe simeiona ile kwenye profile ya Yanga ile.
Hizo wametengeneza.
Chuma.
Yaani nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeshakwambia kuna Mama J, kuna Mamadu. Watakuja wamama wengi. Kwa hiyo wala hatupi pressure kabisa. Yaani hatuna wasiwasi.
Mwamba yule ujue.
Hamna kitu. Labda wewe utakuwa ni sijui niseme utakuwa mwamba labda wa yoga, labda mwamba sijui wa nini, lakini hamna kitu. Simba iko vizuri, yeah.
Kabisa.
Simba iko vizuri sana.
Haiwatii mashaka kabisa.
Haitutii mashaka. Na mimi nakwambia hivi, sisi tunachukua kombe. Hii ligi hii tunachukua sisi.
Ligi kabisa kwa Yanga hii.
Hii safi kabisa, yani haina shida. Angalia alivyotoka Faisal Toto wanavyokuwa wanapata shida. Wanavyokuwa wanapiga papato papato, hamna kitu.
Karudi Azizi, Azikisi yupo na anapiga tizi vizuri.
Yaani hamna kitu mle. Hivi unaweza kumlinganisha Aziz Ki na Faisal jamani? Faisal ni mtu. Mimi mwenyewe ni Simba lakini Faisal namkubali.
Kabisa.
Faisal ni mtu. Lakini Aziz Ki hata hatutii hofu. Utaangalia tutakavyorudiana labda mechi ya sisi na Yanga, ndio utaangalia kwamba itakuwaje. Lakini Simba pana watu. Yeah.
Sawa. Hii ya issue ya mashabiki kulalamikia sana kwa kocha, yani kumpenda sana mchezaji mmoja, sababu ile Chama ilivyotolewa ni kama ilikuwa top story kubwa sana. Wewe kama shabiki wa Simba unaambia nini?
Mimi nawaambia mashabiki, cha kwanza tuipe support timu yetu.
Na tusiweze kumbeza sana kocha, tumpe ushirikiano. Hicho ndio kinachotakiwa kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu mashabiki wa Simba siku zote ni kutoa ushirikiano kwa kocha na kutoa ushirikiano kwa wachezaji wote ili kusudi waweze kufanya vizuri. Kikubwa tunaiombea timu iende vizuri.
Sawa, sema pale Yanga pana vyuma sana. Ingekuwa una kwenye dirisha dogo mnawachukua ungemchukua nani pale? Pana vyuma pale. Yaani unajua Yanga kama
Pale Yanga.
Bwana unachana shaka.
Sioni ambaye tungeweza kumchukua kafiti pale Simba.
Hata yule anaongoza magoli.
Mayele? Hapana, siwezi kumzungumza kwa sababu Moses Phiri yuko vizuri.
Tunasikia hao mkienda nyumbani mnatetema. Sema zile clip magoli Mayele wewe unaangaliaga.
General Moses Phiri. Naam?
Ukiwa nyumbani umerelax unaangalia ule utamu utamu wa magoli Mayele.
Nini? Ya, kuna goli moja alifunga katikati ya mabeka, alipiga tiktaka hivi, ni alifunga goli zuri.
Moja tu.
Ni moja tu, sio mengi sana. Unajua kuna mengine unaangalia unaona magoli ni ya kawaida, kwa sababu wale Moses Phiri waga anafunga wewe. Kama Pape Sakho waga anaweza aliwatungua goli fulani ile kama ulionaga. Alipiga goli zuri sana.
Kwenye mechi hapa kwa Mkapa hapa.
Ya, nafikiri kwa hapa kwa Mkapa aliwafunga wao Yanga goli zuri. Alikuwa goli ana ubishi. Sababu alipitia kama mwewe.
Unafikiri kwa nini Yanga amekuwa vizuri sana kwenye ligi lakini bado ameongeza wachezaji wengine, yani kama anazidi kuimarisha sana sana. Kumekuwa na malalamiko, mnalalamika sana, hamna striker, hamna nini, hamna nini. Mnadhani mmetibu sasa?
Ujue nikwambie kitu kimoja, Simba tulijipanga vizuri. Lakini nafikiri ni upepo tu ulibadilika, ila tushukuru wenzetu kidogo, upepo wa mchezo, kwa sababu mchezo unaweza ukaenda vizuri ukaenda vibaya.
Upepo wa nini?
Lakini tushukuru wenzetu wamefanya usajili, ndio wamefanya usajili mzuri, wamejitahidi, wanafanya vizuri, lakini siwezi kuwabeza sana, wanajitahidi, lakini sisi Simba bado tuko vizuri zaidi.
Wakati anakuja Okwa mlimshangilia sana na saizi mmempeleka nadhani yupo kule Ihefu kule mkampa vibe sana. Akaja Mohamed Ouattara mkasema bwana bonge la beki, mwamba, mwili kujumba kubwa.
Sioni ambaye tungeweza kumchukua kafiti pale Simba.
Hata yule anaongoza magoli.
Mayele? Hapana, siwezi kumzungumza kwa sababu Moses Phiri yuko vizuri.
Tunasikia hao mkienda nyumbani mnatetema. Sema zile clip magoli Mayele wewe unaangaliaga.
General Moses Phiri. Naam?
Ukiwa nyumbani umerelax unaangalia ule utamu utamu wa magoli Mayele.
Nini? Ya, kuna goli moja alifunga katikati ya mabeka, alipiga tiktaka hivi, ni alifunga goli zuri.
Moja tu.
Ni moja tu, sio mengi sana. Unajua kuna mengine unaangalia unaona magoli ni ya kawaida, kwa sababu wale Moses Phiri waga anafunga wewe. Kama Pape Sakho waga anaweza aliwatungua goli fulani ile kama ulionaga. Alipiga goli zuri sana.
Kwenye mechi hapa kwa Mkapa hapa.
Ya, nafikiri kwa hapa kwa Mkapa aliwafunga wao Yanga goli zuri. Alikuwa goli ana ubishi. Sababu alipitia kama mwewe.
Unafikiri kwa nini Yanga amekuwa vizuri sana kwenye ligi lakini bado ameongeza wachezaji wengine, yani kama anazidi kuimarisha sana sana. Kumekuwa na malalamiko, mnalalamika sana, hamna striker, hamna nini, hamna nini. Mnadhani mmetibu sasa?
Ujue nikwambie kitu kimoja, Simba tulijipanga vizuri, lakini nafikiri ni upepo tu ulibadilika, ila tushukuru wenzetu kidogo, upepo wa mchezo, kwa sababu mchezo unaweza ukaenda vizuri ukaenda vibaya.
Upepo wa nini?
Lakini tushukuru wenzetu wamefanya usajili, ndio wamefanya usajili mzuri, wamejitahidi, wanafanya vizuri, lakini siwezi kuwabeza sana, wanajitahidi, lakini sisi Simba bado tuko vizuri zaidi.
Wakati anakuja Okwa mlimshangilia sana na saizi mmempeleka nadhani yupo kule Ihefu kule mkampa vibe sana. Akaja Mohamed Ouattara mkasema bwana bonge la beki, mwamba, mwili kujumba kubwa.